Yes, bana, Pablo Franco Martin, kocha wa Simba, ameanza kuweka taratibu mbalimbali za Kispaniola katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na akianza mapema na utaratibu wa kunywa chai kwa kikosi kizima pamoja na benchi la ufundi. Kama tunavyojua, siku ya kwanza Pablo kutua kambini alipata session ya kusalimiana na kutambulishwa wachezaji, lakini pia akawatembelea katika mazoezi ya gym ambayo walikuwa wanayafanya, na kisha akaweza kuona. Baadaye siku iliyofuata akaanza kuongoza mazoezi kwa mara yake ya kwanza, lakini pia siku iliyofuata akapata mchezo wa kirafiki dhidi ya Cambiaso Sports, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kutoka sare mabao 2-2 na Cambiaso. Lakini Pablo akaja na utaratibu mpya baada ya mchezo kumalizika, na hiyo ilikuwa ni kwenye session ya kunywa chai asubuhi, na taarifa zinaeleza kwamba Pablo ameweka utaratibu kwamba wachezaji wote na benchi la ufundi na wahusika wote wanatakiwa kuwa mezani pamoja wakati wa kunywa chai, tofauti na utaratibu ambao ameukuta. Katika utaratibu ambao Pablo inaelezwa ameukuta ni kwamba watu wanalegalega kwenye ratiba hizo, anakuja mtu anakunywa chai, mwingine anaondoka, mwingine bado. Kwa hiyo yeye ametaka utaratibu uwe formal, yani utaratibu ambao ni rasmi. Wachezaji kama ni muda wa chai waje wote wawe mezani wapate chai, kisha baada ya chai wote waondoke mezani, na ndio utaratibu ambao Pablo Franco Martin ameintroduce katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa siku zake hizi za mwanzo. Na niliposikia kuhusiana na taratibu hizi ambazo Pablo ameweza kuzileta katika kikosi cha Simba na nika review taratibu ambazo kocha mpya wa Barcelona Xavi Hernandez na yeye mwenyewe ameanza kuziinsert katika kikosi chake cha Barcelona, na inaelezwa kwamba Xavi amekuja na taratibu mpya ambazo ni kali, lakini kwa ajili ya kutengeneza nidhamu ya kikosi cha FC Barcelona. Inaelezwa kwamba Xavi kwenye taratibu zake wachezaji wanatakiwa wafike dakika 90 kabla ya mazoezi kuanza, yani ikiwa ni saa 1:30 kabla ya mazoezi kuanza. Kwa hiyo kama mazoezi yanaanza saa 3:30, wachezaji wa Barcelona wanatakiwa kufika katika viwanja vya mazoezi saa 2 kamili, wakati mazoezi yakianza saa 3:30. Lakini wale watumishi wa benchi la ufundi wanatakiwa kufika masaa mawili kabla. Kwa hiyo kama mazoezi yanaanza saa 3, watumishi wa benchi la ufundi wanatakiwa kufika saa 1 kamili. Hiyo ni taratibu ambazo Xavi amekwisha kuanza, na ukichelewa hata dakika moja unaweza kupigwa faini, kama Ousmane Dembele alichelewa dakika 3 katika dakika hizo 90 za kabla ya kuanza mazoezi na akapigwa faini takribani inaelezwa euro 3,000 hivi za Ulaya. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo sheria hizi na Waspanyola ambavyo wanaamini kwenye nidhamu. Kwa hiyo kwa upande wa Pablo, yeye ameona ni kitu kizuri kuanza na utaratibu huo wa kunywa chai, lakini pia itaenda kwenye taratibu nyingine basically za kupata chakula na kufanya vitu vingine kwa pamoja, na hiyo inasaidia kujenga ile upendo pamoja na teamwork na vitu vingine vya kisaikolojia zaidi. Hebu nipe comment yako kuhusiana na hichi ambacho Pablo Franco Martin ameanza nacho.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.